Yule mnasema kuna malalamiko kwamba mwanachama ameachiliwa nje ya utaratibu. Kesi nimeifuta mimi DPP kwa mamlaka nilionayo kisheria chini ya kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Na wale walikuwa na kesi gani? Wameenda kufanya mkutano, wakaimba wimbo wa taifa, wakaongeza maneno Mungu ibariki Chadema. Ni kinyume na taratibu. Sasa wanaolalamika kwamba nimefuta kinyume na utaratibu, moja wapo ni Mbowe. Mbowe mwenyewe na wenzake siku wanachaguana viongozi nani awe mgombea, wakiwa Mlimani City, waliimba wimbo wa taifa, wakaongezea maneno Mungu ibariki Chadema. Si waliimba? Na hizo ziko kwenye social media. Sasa mnataka nifanye kazi kwa upendeleo au na yeye anataka nimkamate na wenzake niwapeleke gerezani kama hawa nilivyowapeleka? Sasa siwezi kufanya double standard. Kama ilifika hatua nikasema kwa maslahi ya taifa hawa nisiwapeleke, maana nikiwapeleka taanza kuvurugana na uchaguzi na vitu vingine. Kasema basi ngoja niwache. Kwa nini wanataka hawa ndio niendelee niwaweke ndani? Wamefanya kosa la aina moja. Siwezi kufanya double standard kwamba sasa hawa ni viongozi, hawa sio viongozi wa level ya juu. Hapana. Kama wanataka na wao niwapeleke, kwa sababu jinai haiozi. Hakuna kinachonizuia DPP hata leo hii kumfungulia Mbowe na wenzake, kuwafungulia hata niliowafutia, kuwarudisha gerezani kwa kesi ile ile. Sasa mengine wasitafute vitu vingine ambavyo havistahili. Sheria ipo na inaruhusu. Hakuna sheria inayosema kwamba mfungwa akae atolewe saa ngapi. Sawa. Sasa hizo nyingine wafanye siasa zao, mimi nafanya kazi kwa mujibu wa sheria.